Mtembeleaji wa channel yetu ya Technology Homesite. Leo tutajifunza kitu kifupi ambacho kinahusu jinsi ya kuweka audio kwenye blog yako. Tunajua kabisa Google wameweza kutoa option ya kuweka video, wametoa option ya kuweka picture pamoja na WordPress. Sasa hawajatoa option ya kuweka audio. Sasa kama wewe ni msanii, kama wewe ni mmiliki wa blog, unahitaji uweke nyimbo zako kwenye blog yako uweze kuzitangaza. Hii ni tutorial inakufaa kabisa. Tutaenda hatua kwa hatua. Cha kwanza unahitaji uwe na Gmail account yako, uwe na internet access, uwe na audio yako uliyorekodi wewe mwenyewe, pia uweze tu kutembelea hii website. Tunaanza hatua kwa hatua. Nitafungua browser yangu. Nikishafungua browser yangu, nitaandika hapa SoundCloud, SoundClouds, nitaandika SoundCloud, hear the world sound, nita click, nitaenda kwenye create account. Kwenye create account nitatumia continue with Google. Itaniambia nichague account gani, chagua hii ya kwanza. Yeah, tayari kwa kuwa nilishaweka nyimbo haina shida. Nitaenda kwenye sehemu ambapo pameandikwa upload, nita click upload, choose a file to upload, nitachagua, naweka huu hapa, sababu ndio mwimbo ambao natimiliki nao. Itaonyesha hapa ina records, ina upload. Hapo unaweza ukaweka title ya hiyo nyimbo au hiyo audio. Hapo unaweza kuweka genre, mimi naweka hip hop or rap, nikaweka tag unaweza kuweka bongo flavor, mkato, labda rap, mkato nyingi, nikaweka tabu. Hapa naweza nikaweka maelezo kwamba nyimbo imerekodiwa wapi, nikaweka hapa. Hapa naweza nikasema hii nyimbo nahitaji iwe public au iwe private. Public maana watu wote watakuwa na uhuru wa kuiona, private utaiona wewe mwenyewe au watu fulani utakaochagua. Hapa nita update picture ambayo itaonekana kwenye hiyo nyimbo. Mimi nitachagua hii hapa kwa sababu ndo nyimbo yake huyu tu. Yeah. Nitachagua hii, nita click save, click save, click save. Tayari. Tena sehemu ambayo imeandikwa go to your track, go to your track, track yetu hii hapa. Sasa nahitaji nipate kodi za kwenda kushare kwenye website. Naenda sehemu ambapo pameandikwa hapa chini share, click share, kisha click share. Kuna sehemu pameandikwa embed, click embed. Sawa, naweza nikachagua hii au nikachukua hii na ni ya pili kama unavyoona hivi. Sasa kama unatumia WordPress una tick hapo copies code, naenda ku paste katika WordPress. Kama unatumia Blogspot na website nyingine una copies to code. Sawa, pia kuna option nyingi tu hapa, unaweza ukaseti color, ukabadilisha color. Na unaposeti color kumbuka kabisa na kodi zinabadilika. Kwa hiyo unaenda una copy tena kodi zako. Kwa kuwa sisi tulisha copy, haina shida. Tunaenda tunafungua blog yetu. Kama unatumia WordPress utafungua WordPress, kama unatumia Blogspot utafungua Blogspot. Kumbuka pale kutiki kama unatumia WordPress, kama unatumia Blogspot usitiki. Unaenda kwenye post, naingia kwenye uwanja wa kuposti. Uwanja wa kuposti hapa kuna sehemu huu hapa default unaofunguka ni compose, maana hapa ni sehemu ya kuweka maneno tu. Unaenda kwenye HTML, una samani nimetumia shortcut, una click, una paste, unaweza uka edit height, ukicompose itakuja hii hapa. Sawa. Sasa hapa tunaweza tuka publish tuone kama ina play kwaje. Tuka publish tukaangalia. Ndugu mtazamaji wa channel yetu, hii ni website yangu ambayo inahusiana na nafasi za kazi. Unaweza kuwa unatembelea kila siku kuangalia nafasi za kwanza Za kazi ambazo zimetangazwa. Nimetolea kama mfano tu. Nikifungua post yangu nitakuja kukuta hii hapa. Naweza nika play hapa.
Classic Again Records.
Kwa mpaka hapo utakuwa umeweza kuweka audio kwenye blog yako. Asanteni. Usisahau kutembelea website yangu ya kazi na ajira.blogspot.com kwa ajili ya nafasi za kazi. Pia usisahau kutembelea technologyhomesite.blogspot.com kwa ajili ya makala zote ambazo zinahusiana na technology, kompyuta na simu. Usisahau kutembelea, kuna kozi nyingi zinaendeshwa kule. Usisahau kutembelea. Asante.